To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana kwa mara nyingine tena katika channel yako pendwa ya Sanga TV, tuweze kukuangazia, kukusogezea, lakini pia kukutaarifu yale yote ambayo yameweza kuandikwa katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Mei 11 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia na kukusogezea taarifa za michezo kutoka katika kurasa za magazeti. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Helabet ambao hawa ni mabingwa wa kuweza kuhakikisha kwamba wanakupa odds za kutosha, lakini pia bonus za kutosha kwa kuweza kubeti kupitia application yao ya Helabet, au unaweza kujiunga kupitia website yao ya www.helabet.co.tz ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata bonus. Lakini pindi utakapojiunga hakikisha kwamba umetumia promo code ya Sanga TV moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo. Sasa katika magazeti ya leo ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Extra na gazeti la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Ramadhani Mgunda, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna taarifa kubwa ambayo inataarifu kwamba viongozi wa Simba waamua kuweza kumwachia na kuweza kumkabidhi timu kocha Ramadhani Mgunda. Na habari hii inaandika sababu tano Mgunda kuweza kupewa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kukinoa. Sababu tano Mgunda apewe timu. Ishu ya Inonga Chama iko hivi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi ashtukia kitu Yanga. Gamondi ashtukia kitu Yanga. Huku habari nyingine naandika Mda atoa siri mabao ya jioni. Mudathir Yahya atoa siri mabao ya jioni katika kikosi cha Yanga Afrika, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa wa 3. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu habari nyingine ambayo ipo katika gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari ambayo inaonyesha ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako leo hii Jumamosi KMC kuweza kukipiga dhidi ya Azam FC majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Azam Complex. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari mbalimbali ambazo zinaonyesha ratiba ya EPL, lakini pia kuna habari ambazo zinaonyesha baadhi ya matukio ya huko ligi ya Uingereza zimeweza kuandikwa katika ukurasa 22, saa 9 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa katika gazeti hili inaonyesha mchezaji wa Namungo FC Erasto Edward Nyoni, na habari hii inaandika Namungo yaiweka pabaya Geita Gold. Namungo yaiweka pabaya Geita Gold, yaichapa goli 2-0, linaandika gazeti la Machinga Spoti katika ukurasa 9. Gazeti la Machinga Spoti linaandika Azam FC hatujakataa tamaa nafasi ya pili. Azam FC hatujakata tamaa katika nafasi ya pili, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 21. Gazeti la Machinga Sport linaandika mashabiki wa Yanga Afrika wajipanga kuweza kuelekea Dodoma, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti la Uhuru kweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo Michael Fredi, lakini pia yupo Sadio Kanute pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Na habari hii inaandika ushindi waipa mizuka Simba, ushindi waipa mizuka Simba. Feitoto afunguka Azam FC na mwanasheria afunguka vijana wamuibua B Star, na Jobu aitaja Mtibwa Sugar. Dickson Job aitaja Mtibwa Sugar. Melvin ataka kuweka rekodi, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa 22, huku Taswa kuwanoa waandishi chipukizi. Na habari nyingine inaandika FIFA kuchagua mwenyeji Kombe la dunia la wanawake, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linamuonesha kocha Ramadhani Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene akiwa amevimba kweli kweli, na habari hii inaandika Mgunda afichua siri mbadala mabadiliko ya Simba. Mgunda afichua siri mabadiliko ya wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Aeleza namna alivyobadilisha upepo kwa wachezaji wake, sasa ahidi kuweza kuwapa ushindi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga yapania kutangaza ubingwa Dodoma. Yanga yapania kutangaza ubingwa Dodoma, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na Pickford asakwa Stamford Bridge, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Namungo FC, na habari hii inaandika Namungo FC yatakata 2-0 kwa Geita Gold. Bayern Munich yataka kocha Hans Flick, huku Arsenal wamfikiria Zesiji, huku habari nyingine ikiandika Simba mambo freshi, Mgunda apewa timu, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 22. Koto wavutia Bayern katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Namungo FC, na habari hii inaandika Namungo yatamba kwao, yachapa Geita Gold goli 2-0. Arsenal yasaka mrithi wa kipa Aaron Ramsdale, huku katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha ndege ya Air Tanzania, na habari hii inaandika Dreamliner ya ATCL ya kwama Malaysia. Dreamliner ya ATCL ya kwama Malaysia. Hitilafu ya injini kukosa nguvu yaiweka kando kwa miezi 7 sasa. Mhandisi Mndizi azungumza kinachoendelea kwa muda kurejea, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika Bulaya alipua bomu, majeshi yadaiwa sugu bili za maji. Bulaya alipua bomu, majeshi wadaiwa sugu bili za maji, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika jinsi ya kutengeneza pesa kwa simu yako katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Tulia ataka sheria mifuko ya uhifadhi kwa kuwalipa riba wastaafu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, na habari hii inaandika bunge la taka riba mifuko ya hifadhi ucheleweshaji wa mafao. Kuna watumishi wanaostaafu kwa sasa wanasota mafao kuanzia miezi 6 hadi mwaka. Spika wa bunge afunguka. Makonda aagiza nyumba iliyouzwa milioni 3 irejeshwe, huku ACT yasema bajeti haitoshi kumaliza tatizo la maji nchini, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika UVCCM yabanwa kauli ya uchochezi, huku maofisa halmashauri mbaroni madai ya kuweza kuwatesa wananchi. Watano wafariki dunia baada ya kuangukiwa na kifusi mgodini, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia na kumalizia na gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili la Wamachinga Sauti ya Wanyonge linaandika na linamuonesha waziri wa ardhi hapa Jerry Silaa, na habari hii inaandika Waziri Jerry Silaa awageukia wadaiwa sugu wa kodi ya ardhi. Ni mkakati wake wa kuweza kupasha sekta ya ardhi nchini. Awapa siku 30 wadaiwa wote wa kuweza kulipa madeni yao. Ofisi ya ardhi mikoa na halmashauri zote nchini kwa siku za kazi Kuwa kazi hadi muda wa saa 2 usiku. Ni baada ya kuweza kupeleka kibano kwa Mwanambwenye waliopora ardhi. Wananchi waongeza kliniki ya ardhi na wamshukuru, linaandika katika ukurasa 6. Kambi ya Nyarugusu kufungwa, wakimbizi watakiwa kuweza kurejea nchini kwao Burundi, huku wavamia misitu hifadhi ya kufanya mauaji Kilosa, Shaka laani mmoja aitwa mbaroni. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Ummy Mwalimu marufuku kuuza vitabu vya kliniki, huku Bashungwa Azam waketi kujadili huduma ya kivuko Kigamboni. Habari nyingine naandika asimamishwa kazi kwa kuweza kuamuru wanafunzi kuzibua vyoo kwa mkono. Asimamishwa kazi kwa kuamuru wanafunzi kuzibua vyoo kwa mkono, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.